Upinzani Raila Odinga ametoa makataa ya siku 30 kwa serikali kufanya mazungumzo ya pamoja na Azimio au watangaze mwelekeo tofauti.
Na akizungumza huko Siaya katika mazishi ya David Omondi Ofway, jamaa aliyepigwa risasi kwenye maandamano ya kupinga serikali, Raila ametaka serikali kuondoa masharti yote ili kutoa nafasi kwa mazungumzo.
Na Marian Nyambura anaarifu zaidi.
Kinara wa Azimio Raila Odinga alihudhuria mazishi ya David Omondi Ofwaya, kijana mwenye umri wa miaka 34, eneo la Ahono Gem, kaunti ya Siaya. Mmoja kati ya waliouawa kwa kupigwa risasi na maafisa usalama kwenye maandamano ya upinzani wiki 2 zilizopita jijini Nairobi. Odinga akionekana kutoa msimamo mkali kuhusu mazungumzo kati ya upinzani na serikali baada ya mirengo yote kuafikiana kuwa watafanya mazungumzo mapya kutafuta suluhu.
Sisi kama Wanaazimio tuko tayari kuongea, tutaongea na tumewapatia wale jamaa wa siku 30 kuongea. Baada ya siku 30 kama jamaa bado wamekaa ngumu, tutatoa amri nyingine, tutatoa amri nyingine.
We want to tell them that come to those talks in good faith and come to them seriously. Because if you lack seriousness, we are prepared to go back.
Mazungumzo ya kwanza kati ya Kenya Kwanza na Azimio yalitibuka mapema mwaka huu baada ya pande zote mbili kutoafikiana. Sasa Odinga akithibitisha kuwa wako tayari kuzamia mazungumzo hayo kwa manufaa ya Wakenya.
Tumetoa tume ambayo inaongozwa na Bwana Kalonzo Musyoka kuongea na wale kutoka ng'ambo ile nyingine, na tumesema tutaongea bila masharti. Wao vile vile tumesema wasitoe masharti kwetu, lakini wasipokuwa tayari kuongea na kukubaliana na sisi vile sisi tunataka, tumesema baada ya siku 30 Wakenya wataanza kuchukua hatua tofauti tena.
Mazishi ya Odhiambo hii leo yakileta kumbukumbu ya maandamano, huku Raila akishikilia kuwa maafisa usalama walitumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na waandamanaji na kutaka uwajibikaji.
Wakasema kwa madaha na kwa majivuno ya kwamba askari wamefanya kazi mzuri. Kazi ya kuua binadamu haiwezi kuwa kazi mzuri. Huwezi kujivuna, Bwana Ruto, ati askari yako amefanya kazi mzuri kwa kuua watoto ya watu. Hawa watoto ni wa Kenya na ni jukumu ya serikali kulinda maisha na hali ya wananchi na mali ya wananchi.
Upinzani ulisitisha maandamano ya kila wiki ili kutoa nafasi ya mazungumzo ya kutafuta suluhu kuhusu masuala yaliyoibuka. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.